Na hili ndio kusudi langu la kusoma hisabati.
Ah, jamani, hongereni sana. Mmewasilisha mada zenu vizuri. Mnajua, mimi nilisoma hisabati ili niwe mwalimu, niwafundishe wengine waitumie maishani.
Ni kweli nimejifunza kusoma saa,
Kuhesabu hela
na jinsi ya kugawanya keki kwa usawa. Lakini lazima kipande changu kiwe kikubwa zaidi.
Mwalimu Molota, mimi nilijua unafundisha hisabati kwa sababu ni kazi yako.
Ndiyo, ni kazi yangu. Lakini kwa kufanya kazi hii natimiza kusudi langu la maisha la kuwasaidia watu ili waweze kujisaidia wenyewe. Kama nyinyi tu mnavyojifunza hisabati ili muweze kutimiza ndoto kubwa zaidi.
Ehe, ndiyo.
Kweli?
Ah, Kibena, unataka kutuambia kuhusu kusudi lako la kusoma hisabati?
Ndiyo mwalimu. Sijui nataka kuwa nani nikiwa mkubwa, lakini kusudi langu la kusoma hisabati ni ili niweze kutatua matatizo na kuwasaidia watu kwa kutumia hisabati, kama kujua ukubwa wa eneo la ukuta ili nijue rangi ngapi zinahitajika, na kuwasaidia panya kuhama kutoka kwenye shamba la Mzee Kigo na kwenda kwenye kijiji kizuri zaidi, kutoa mpira kisimani, kumsaidia rafiki kutafuta muujiza, na hata kuwasaidia wenzangu kutambua kusudi lao. Najitahidi kusoma hisabati na masomo mengine kwa bidii kwa sababu naona kuishi maisha ya kusudi ni safari. Inawezekana sijui kusudi langu sasa hivi au ninapoelekea. Inaweza ikawa mchana au miaka 20 baadaye.
Vizuri sana Kibena na darasa zima. Ni vizuri kuwa na makusudio madogo madogo kwa kila somo au kwa kila jambo unalolifanya. Ni vizuri kusoma masomo yote na sio vibaya kubadilisha malengo yako au kutojua unataka kuwa nani.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!